Leo tupo na Idrisa Kufuo ambaye alikuwa anatazama mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa wanawake, Fountain Gate dhidi ya Ceasiaa, mchezo ambao umetamatika kwa Fountain Gate FC kudondosha alama tatu akifungwa magoli 2-1. Moja kati ya wachambuzi waandamizi wa mchezo wa mpira wa miguu kwa upande wa wanawake, Idrisa Kufuo yupo hapa, atatupa uchambuzi wa dakika 90 namna ambavyo mchezo ulikuwa. Kufuo, habari ya wakati huu?
Eh bwana, safi, mambo vipi?
Poa poa.
Mko poa kabisa?
Tuko poa.
Da, bwana, nimeangalia game kama ulivyoona mwenyewe, mchezo umekwisha, na moja ya kitu kimoja ambacho kipo watu wanashinda kuelewa, Fountain Gate na Ceasiaa hata msimu uliopita mechi hapa ilienda walifungwa nani Ceasiaa, lakini mechi ilikuwa ngumu, na msimu ule mwingine walipata sare hapa Ceasiaa na kule wakaenda wakapata sare pia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mechi ambazo zinakuwa zina battle, lakini pia ukiangalia msimu uliopita nafasi ya tatu na ya nne na ya tano, ukiangalia kwenye nafasi ya tano na ya nne unaona kwa Ceasiaa na Fountain Gate. Kwa hiyo ni timu ambazo kuanzia msimu uliopita zilikuwa zina ushindani mkubwa sana. Kwanza wanapokutana wao kwa wao, lakini ilikuwa battle kubwa kwenye kuiania nafasi ya tatu. Kwa hiyo ni timu ambazo pia ukiangalia kimazingira mpaka zinakuja kucheza mechi ya leo zinafanana. Uliangalia kwenye Fountain Gate benchi lao kuna wachezaji wachache kwenye benchi. Kwa hiyo nafikiri ni goalkeeper tu ni Waeli. Wengine wote walikuwa hamna. Kwa hiyo walikuwa jukwani, masuala ya vibali. Na ukiangalia pia kwa upande wa Ceasiaa wachezaji wao wengi wa kigeni ambao wanatoka nchi ya Uganda wameshindwa kucheza kutokana na vibali. Kwa hiyo unaona kabisa ni mechi ambayo ikopo ina battle ya ndani, lakini kwenye mabenchi pia kuna matatizo ambayo yote pia yanafanana. Kwa hiyo ni mechi bora sana. Umeona? Lakini ingawa hatujaona ule ubora kutokana na mechi ya kwanza ya msimu wa ligi, tension huwa inakopo kubwa sana. Hawa Ceasiaa walikopo away, Fountain Gate walikopo home. Unajua pia kuna kipindi unapokuwa home unakuwa unahitaji pointi za aina moja, pointi tatu tu. Kwa hiyo tension ya mechi huwa inakuwa kubwa, ndio maana tulivyokiona hapa. Kwa hiyo lakini nimeangalia, nampongeza sana mwalimu wa Ceasiaa kwa sababu kwanza alipata goli moja akaweza kulinda mpaka anakwenda mapumziko. Alipaki basi, unaona ni swala gumu sana kwa watu kupaki basi na ukafanikiwa, lakini alipaki basi ukafanikiwa. Unaona kabisa kwamba wings zinashuka kusaidia ma fullback kwa sababu waliona kabisa kwamba Fountain Gate mipira yao mingi wanapita kwenye flank ya kulia na ya kushoto. Kwa hiyo atumia mbinu kubwa sana. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni mechi ya kimbinu na mechi ya kiufundi.
Tukiangalia namna ambavyo magoli yamepatikana kwa upande wa Ceasiaa, ilikuwa ni matokeo ya ukosa wa safu, makosa ya safu ya ulinzi ya Fountain Gate. Inawezekana hii imekuwa ni moja kati ya kasumba ama matatizo ambayo yamekuwa yakivikumba vilabu vyetu kwa upande wa wanawake, kwa maana kwenye minajili ya kiuzuiaji zimekuwa zina udhaifu kwa asilimia kubwa, au walizidiwa uwezo.
Yeah, ilikuwa kweli ukiangalia kabisa haikuwa ni kosa la mtu mmoja, ilikuwa ni kosa la defense yote. Na ukiliangalia lile kosa la goli la kwanza ni kama lilikuwa linaanzia kwenye eneo la viungo wa ulinzi kuelekea kwenye central defenders wao. Kwa hiyo mpaka lile goli linapatikana. Na ukiangalia pia ukiacha hilo, pamoja kwamba Fountain Gate walimiliki mpira muda mwingi sana, lakini kuna kipindi Ceasiaa walikuwa hatari sana kwa Fountain Gate. Kama uliangalia striker ambaye ni nani SK, ambaye leo unaweza kusema kwa upande wangu mimi kama kuna chagua man of the match ni yule striker wa Ceasiaa Queens. Alikuwa anasimama peke yake mbele mtu mmoja, lakini alikuwa anaweza kuhold mipira, anaangalia side mila kushoto na nikapita anaweka, anaangalia side mila kulia na kapita anaweka, afu anaingia kwenye nafasi. Mwishoni hapa ameenda 1 against 1, lakini akadelay mpaka aweze kutengeneza 2 against 1. Aweze kama angeamua kumchukua mtu mmoja kwa na uwezo kutokana na power, speed, alikuwa anaweza kufanya kitu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni individual mistake ambazo zimesababisha magoli yote mawili kwa upande wa timu zote mbili. Na Fountain Gate pia ukiacha makosa ya defense, pia kwenye eneo la ushambuliaji walikosa umakini kwa sababu kuna mipira mingi ambayo imedondokea kwenye uso wa goli ambao kulikuwa na uwezo kuigeuza kuwa magoli lakini wameshindwa. Kwa hiyo ukiangalia maeneo yote yanahitaji marekebisho kwenye upande wa technical bench ya pande zote mbili. Yeah.